Eric Omondi manze alikuwa captured in Nairobi town akifanya protest big sana ile time ya fuel, unakumbuka?
Barua toka Jaramogi na Kenyatta wanauliza kama Kenya kuko sawa, nikawajibu Kenya tuko na disaster, watoto wetu wanazidi kuzikana na Tom Mboya ameshika tama.
Manze hiyo time matri zote ziligoma in Kenya because fuel ilikuwa imepanda, fuel prices zilikuwa zimeenda up manze, ikakuwa such a crazy ordeal to a point yenye Eric Omondi alikuja na over 150 jerrycans, ama to be approximate vile walikuwa wanasema kwa court, 150 jerrycans. Check it out.
Na kama mafuta haitapunguka bei, next Monday tuna declare total shutdown. Monday to Sunday. Monday to Sunday. Saidia kutoa hizo, saidia kutoa hizo.
A few days later, Eric Omondi was allegedly detained by the DCI.
Tena juu niliona nikashindwa. Hizi tena ni gani?
We have some breaking news now. Eric Omondi has just been arrested by 8 non-uniformed police officers. And of course, the reason of this arrest is not yet known, but we are yet to know it. Stay tuned.
Babu Owino.
Yeah.
Alikuwa one of the laws.
Tunakuja hapo usiharibu.
Siharibu, siharibu.
Don't do that. Don't do that.
Siharibu, I don't but my issue ilikuwa mbona alishikwa kwa sababu hizo jerrycan kunini kwa street.
Alishikwa juu ya obstruction, obstructing traffic on Kimathi Street.
Traffic gani na hadi magari zenyewe zilikuwa zimegoma?
Traffic basically means movement. No,
Nani alikuwa anaishi? Nani alikuja kucomplain ati nini yake ilikuwa imefungwa?
traffic means movement. That means hata watu walikuwa wanatembea, kondoo, punda, nyoka, shetani.
Ndio nasema.
On a certain date, Eric Omondi alikuwa presented officially in the courts of law to face justice, si ndio?
Yeah.
Wakafika pale manze, lawyer wake anajulikana kama Danstan Omari, one of the lawyers, akasimama mbele ya jaji mkuu, no, jaji mkuu, jaji, na akamwambia kwamba the reason as to why Eric Omondi alikuwa amekuja na hizo 120 jerrycans ama 150 jerrycans manze is only because
The accused person has a political ambition. And he bought 120 jerrycans to take to his voters. You know, it is public knowledge that everybody, other than Omari and a few rich people, use jerrycans for water.
Hiyo ni ukweli. Kama alivyosema.
That the police need to deal with people who are serious criminals, not those who are out for charity.
Mbona amtaki? Yeye amejitolea kuwasaidia, anajitolea kusaidia wananchi wenye watakuwa kwa street, alafu wewe unakuja unashika msee kwa sababu anasaidiana, basi wewe kuja usaidia.
Wacha tukuje kwa hiyo point ya Babu Owino. Babu Owino akasema nini?
The crinkum crankum nature that the government is trying to portray Eric Omondi in bad light because of its failure can be best described as a political higi-haga.
My friend,
Supercalifragilisticexpialidocious statement.
You guys need to go back and take your fee. English fee, especially, like specifically, yeah, English.
Manze, what do you think about this story? Are you going to dispel your knowledge or dispense your knowledge on Krinkum Krankum?
Ameshaanza. Ameshaanza. And higiaga.
Are you going to have a proper understanding of Krinkum Krankum? Or you're having a higi haga statement right here? Shout out to everybody who's watching, manze, tuambie una watch wapi.
Yeah.
And are you supporting lawyer Danstan Omari akisema hiyo story yote, si ndio?
Yeah, water is a must.
Manze. Yeah.
Water is life.